I think we need to ask ourselves also, na wewe kama unaishi pahali kuna quarry kama ile ya Kware ile tuliona pale wakati ya Azimio, kama unaishi pahali kuna quarry, anza kuangalia kama kuna mili kwa hiyo quarry. Lazima kuwe kuna mili katika hizo sehemu ambazo zilikuwako. And that is why it's important to say this. Up to where we are, we have lost over 167 bodies. Kuanzia Azimio kuja Gen Z and now Sabasaba. The number that we are being given, which I believe is higher myself, 167 bodies that have been lost. Today, we are burying Boniface Kariuki kule Murang'a. And I was going to attend until I got this information. More people are going to die if again we in the opposition agree to be defined by anger and not the issues that took the Gen Z out to the streets. May I repeat this again? Makasiriko yale unaona na Ruto na makasiriko ninaona na Gachagua, na ni kweli Gachagua ako na sababu ya kukasirika kwa sababu alifukuzwa vibaya, lakini hayo makasiriko yakiwa ndio itatusaidia sisi watu wa opposition kujimudu, tutasahau ni kwa nini Gen Z walitokezea on the 25th of June. Gen Z defined what we as opposition should bring us together. And that was the cost of living. It was the issue of the economy. It was the issue of justice. It was the issue of accountability. It was the issue of transparency. Of course, now the extrajudicial killing and the need to ensure that those families are compensated is back on the table, because the killings happened when we said that the cost of living was bad. The destruction of property also, we have it. So I am saying, I know unakasirika sana, mtu anakasirika ukikosewa na mwingine. But ukiona ile makasiriko ya William mpaka anasema goga piga mtu risasi mguu. By the way, if he has forgotten, Lex Masai died because he was shot on the leg. Kwa hivyo hata mguu utaua. Na I don't know whether it is true that somebody has opened kampuni ama mtu amepatiwa tenda ya wheelchairs. Sasa mbebe miguu. Mara ilikuwa figo, sasa ni miguu. Hii Kenya tuko na shida.